Kichwa cha somo ni je, ni ipi sadaka nzuri yenye kibali, sadaka nzuri za kumpendeza Mungu? Bado naendelea kukata lile somo la kwanza ambalo kichwa cha somo la kwanza na ndilo tunaendelea nalo. Tulisema ni kitu gani tumemtolea Mungu? Ni jambo gani tumemfanyia Mungu au tumeufanyia ufalme wa Mungu au jamii iliyotuzunguka au wajane, wahitaji na maskini, ili Mungu naye atukumbuke? Ndilo somo. Somo ni hilo, lakini nimelikatakata vipande kwa ajili ya kuleta uelewa wa kutosha. Na Jumapili iliyopita tulisema ya kwamba mtu anayemtolea Mungu sadaka zake vizuri, anayetoa sadaka zake kwa moyo wake wote, na kwa kupenda kabisa, lakini kwa kujidhabihu, lakini pia kwa kujidhabihu, tuliongeza neno, ndio lilikuwa neno la msingi la muhimu hapo. Kwa kujidhabihu kunalipa sana. Mtu ambaye atamtolea Mungu sadaka zake au atamfanyia Mungu kazi yoyote muhimu ya ufalme wa Mungu, au utasaidia kwa moyo wako wote muhitaji, maskini, mjane, mtu aliyefikwa na maafa, ukafanya kitu cha kutoka moyoni mwako na kwa kupenda, tunasema katika hali ya kujidhabihu. Yule mjane wa Sarepta alijidhabihu, wale wa Tesalonike walijidhabihu. Yule mjane aliyetoa senti 2 kwenye ibada ambayo Yesu alihudhuria alijidhabihu, kwa sababu zilikuwa ni senti 2 tu alizokuwa nazo katika uhai wake. Akakunguta pale hekaluni akaondoka hana senti. Huko ndiko kujidhabihu. Unajitoa, unajitolea mpaka kijasho kinatoka. Wengine wanasema unajilipua. Kutoa kwa kujilipua huwa kunalipa sana. Haleluya, haleluya. Mimi sitasema haleluya kama hampokei, nawaambieni kweli. Da. Haleluya, haleluya. Aka mimi sisemage haleluya za hivi hivi za kurembesha. Nasema haleluya kutoka moyoni, haleluya kukugusa, haleluya twende pamoja. Amina. Au Bwana asifiwe. Mimi nikihubiri sisemi nyingi, nasema ile ambayo itakugusa, itakutia moyo, itakufanya tuendelee pamoja. Amina. Nasema tena amina kanisa. Haya, kitabu cha Isaya mlango ule wa 43. Nitamwomba tena Ndanshao anisomee. Isaya mlango wa 43.
Isaya 43 mstari wa 21 mpaka 26, neno la Bwana linasema: watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu, lakini hukuniita, e Yakobo, bali umechoka nami, e Israeli. Hukuniletea wanakondoo kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako. Sikukutumikisha kwa matoleo, wala sikukuchosha kwa ubani. Hukuninunulia manukato kwa fedha, wala hukunishibisha kwa mafuta ya sadaka zako, bali umenitumikisha kwa dhambi zako, umenichosha kwa maovu yako. Mimi, naam mimi, Ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Amina. Sema amen. Upate kupewa haki yako. Mungu wetu ni Mungu mkarimu sana sana. Lakini kuna mambo ambayo ameeleza huku juu ambayo kama tukiyafanya, haki yetu, matakwa yetu, mahitaji yetu, shida zetu, huzuni zetu zingalifanyiwa kazi sana na haraka sana mbinguni. Sana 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 kabisa. Tukifanya haya hapa juu ambayo Israeli hawakuyafanya. Kuna neno moja ambalo limenenwa pale, kumshibisha Mungu. Anasema hukunishibisha kwa mafuta yako. Kama vile Mungu anakula, si ndio? Eti kanisa la Mungu, Mungu huwa anakula? Haya, tutaona huko mbele. Kwa kweli Mungu hula. Na tarajia Waisraeli wamshibishe Mungu. Kwani anajipaka mafuta? Mungu anajipaka manukato? Kuna wakati mwingine miaka ile ya 70, wakati wanaume tukivaa pekosi, tukaimba pekosi marufuku, pekosi marufuku. Kina Luvanda wanajua. Ukivaa suruali, ni suruali ambayo imepanuka hapa chini, huku chini imekuwa kubwa, huku juu magotini kwenda juu imebana. Ilikuwa inaitwa pekosi. Sasa walikuwa wanavaa sana watu wa kucheza dance, lakini baadaye ilikuwa vazi karibu la kila mtu. Ila kwa watu waliookoka lilionekana ni vazi la kihuni. Kwa hiyo tukaimba pekosi marufuku. Utakwenda jehanamu ukivaa pekosi. Sasa na manukato. Manukato, ukisikia unanukia manukato ungaliitwa we kahaba. Unanukiaje mpaka mtu wa tatu kule anasikia? Huyu akosi kuwa kahaba huyu. Anajipaka mafuta kuvuta watu. Au kama ni mwanaume anaambia huyu ni mwingi wa wanawake huyu. Anajipaka mafuta ya kunukia ili wanawake wampende. Yaani manukato, mafuta ni dhambi. Lakini nikwambie, kama nitafika huko, ni sehemu ya somo langu, kama nitafika huko, utaona ya kwamba Mungu alikuwa na wataalamu wa kumtengenezea mafuta, manukato, marhamu. Alikuwa na watu ambao amewapa akili maalum, kama akina Bezaleli ambao walijenga hema ya kuchanganya vikorombozo mbalimbali, vikatoa mafuta ambayo yalikuwa yanatumika madhabahuni kupaka vile vyombo vya madhabahuni, meza ya onyesho, kinara cha nini, taya, alafu na makuhani. Makuhani wangalijipaka hayo mafuta, lakini mtu mwingine yeyote ulitembeka, ukikuta unanukia mafuta hayo, hukumu yako ilikuwa ni kifo. Mind you, you could die kabisa, pigwa mawe mpaka unakufa. Kwa hiyo niangalie hapo, Mungu hutaka mafuta. Sema amina. Ndio Bwana Mungu aliyetuokoa, tunasema ni Mungu mkuu mwenyezi, Mungu mwenye mamlaka yote. Ni vizuri kufahamu, umekuja hapa kuabudu, tuko hapa ndani kumwabudu Mungu, na sasa ni saa ya kumsikiliza Mungu anasema nini na wewe.
Ukikaa kinyonyevu kabisa namna hii, au ukakaa hivi, au ukakaa hivi, ukakaa tu unaangalia kule namna hii, na Mungu anasema na wewe. Uko mbele za Mungu, Mungu anasema na wewe. Uko mbele za Mungu, Mungu anasema na wewe. Uko mbele za Mungu, Mungu anasema na wewe. Hii ni saa ya neno la Mungu. Mungu anasema na wewe. Si ndio? Atakuwa Mungu anasema na wewe kweli? When you are seated here, think twice. Waza vizuri. Waza mara mbili. Jikague, kagua akili zako. Kule nyuma mnaniona kwenye screen. Kagua akili zako. Fanya kama mimi kule nyuma. Kule nyuma fanya kama mimi. Kagua akili zako. Mwambie mwenzako hakikisha akili zako zinafanya kazi sawa sawa ukiwa hapa ndani. Mwambie na moyo wako wa ndani uko macho sawa sawa. Kwa sababu unaweza kukaa kanisani kwa namna isiyo, au unaweza kufanya vitu visivyo. Na kuja kwako kanisani leo Jumapili ya tarehe ngapi leo? 22. Hebu sema Jumapili ya tarehe 22. Mwangalie mwenzako, unaweza kutumia Jumapili ya tarehe 22 kanisani. Mwambie hivyo. Unaweza kutumia Jumapili ya tarehe 22 kanisani. Wewe dada useme na mtu. Na nitakutaja tena sasa hivi. Wewe hapo. Nasi sasa ndio nageuka. Mwambie mwenzako, unaweza kutumia Jumapili ya tarehe 22 kanisani pasipo maana yoyote. Mwambie kwa kupoteza muda wako kabisa. Na sijui, mwambie sijui kama uko hapa ili kupoteza muda. Mwambie kaa mkao wa kutokupoteza muda wako ndani ya ibada. Wangapi wamenipata? Ukiitwa mbele ya mpendwa mheshimiwa rais wetu, amekuita pale Ikulu, hata mbele za makamu wa rais au mbele za waziri mkuu, but even kwa nani, sio RC, area commissioner, huko mbele za area commissioner, mara nyingine hata mbele za diwani au anaitwa nani, katibu kata, hata kwa katibu kata utakaa namna hii. Wangapi wananiona? Huko nyuma mnaniona? Mnakaa hivi. Huko na katibu kata. Au katibu kata yuko hapa, ana jambo amekuitia, wewe unakaa hivi. Katibu kata yuko hapa. Kaa mkao wenye kuifaidi siku yako leo ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya! Na utakaa namna hiyo ukijua kwamba uko mbele za Mungu mkuu mwenyezi, Mungu mwenye mamlaka yote, mtawala wa vitu vyote vya mbinguni na duniani. Kila Jumapili, I'm telling you the truth. Every single Sunday when you are seated here in the church, you are seated before our heavenly, lovely, almighty God. Uko mbele zake. Nikikwambia na nisipokuambia, nimekuambia nikusaidie, hata nisipokuambia, uko mbele zake. Kwa sababu nyumba hii ni ya ibada, imekusudiwa kwa ajili ya ibada. Mungu aongee na watu wake. Ukishaingia humo, hata hadithi za ovyo achana nazo. Kama wewe ni mtu ambaye bado ungali na hadithi za ajabu ajabu huko, sio hapa. Kwa nini?
Hii ni nyumba imeitwa kwa jina la Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye mamlaka yote, mtawala wa mbingu na dunia. Ni mahali pa sifa zake, shukurani zake, kumshangilia yeye, kumwadhimisha yeye, kumnyenyekea yeye, kumpigia magoti kabisa, kama walivyofanya revival Jumapili iliyopita. Wakafanya hivyo, wafanye kwa Mungu na zaidi. Hiyo ndio itakuletea maana kuja kuabudu wewe nyumbani mwa Bwana. Hii ndio maana ni Mungu wa kuabudiwa kwa unyenyekevu. Hii ndio maana kutokana na ukuu wake na mamlaka yake na nguvu zake na utawala wake, ndio maana anaabudiwa na anapaswa kuabudiwa pia kwa unyenyekevu. Tafuta jinsi ya unyenyekevu ya kuja mbele za Mungu, ya kuimba mbele za Mungu. Lakini unyenyekevu sio maana usishangilie, usimfurahie, usimuinue, usicheze mbele za Mungu. Lakini unapocheza mbele za Mungu, cheza mbele za Mungu ukijua unacheza mbele za mkuu wa wakuu wote wa mbinguni na duniani. Fanya hivyo. Ni Mungu wa kuheshimiwa, anastahili heshima zetu zote. Kama heshima zinahesabiwa au zina rangi mbalimbali, halafu kuna ile rangi kuu na ya muhimu zaidi, basi Mungu ni yule wa rangi ya kuheshimiwa zaidi. Sijui ni rangi ya zambarau, inaambiwa ni rangi ya kifalme, rangi ya kifalme. Basi huyo ni wa kuheshimiwa, ni wa kunyenyekewa, halafu ni wa kusifiwa, ni wa kutukuzwa, pamoja sasa na kumtolea sadaka mbalimbali, lakini kwa moyo wa kupenda sana au wa kumpenda yeye kabisa. Kwa nini tunatoa sadaka? Kwa nini tunatoa mafungu ya kumi? Kwa nini tunatoa sadaka za shukurani? Kwa nini tunatoa limbuko na kadhalika wa kadhalika? Ni kwa sababu tunamtolea mkuu. Mkuu kiasi gani? Mkuu kuliko yoyote anayeitwa mkuu duniani na mbinguni. Okay. Uko hapa umekuja kumwabudu, ndio. Hata saa hii uko mbele zake, ndio. Uko mbele za mtu wa namna gani? Mbele za Mungu mkuu kuliko wakuu wote wa duniani na mbinguni. Usije ukapotoshwa na sura ya Askofu Swai hapa. Sura ya Askofu Swai isikupotoshe. Sura ya mchungaji wa zamu Joseph Enos isikupotoshe. Sura ya waimbishaji praise team isikupotoshe. Sura ya kwaya isikupotoshe, kwa sababu utaona si Swai tu huyo, kwanza tumemuonaga sana bwana, si Joseph Enos tu huyo, tena mtu mrefu kuliko watu wote, si akina Doro tu hao, si akina nani tu hao. Huko umepotoka, hauko mbele za watu hao. Hao wanatekeleza wajibu wao mbele za aliye mkuu wa wakuu wote duniani na mbinguni. Huko mbele za Mungu aliye hai. Kaa kwa adabu, kaa kwa heshima, kaa kwa matetemeko, kaa kwa shukurani, kaa kwa sifa, kaa kwa unyenyekevu, kaa kwa kupenda na kumpenda Mungu wako sawa sawa. Mtu mmoja na asema amina ya kutosha. Usije kabisa ukapotoshwa na watu unaoona hapa, alafu ukawa na kejeli, ukawa na dharau, ukawa unaangalia ovyo ovyo, ukawa unasinzia kama ulikuwa unamwagilia kahawa maji usiku wa leo, au ulikuwa gadi mahali fulani, lakini hukuwa gadi, unajiachilia tu kwa sababu uko hapa kwa mtu ambaye si lolote si chochote. Kwa hiyo huna haja ya kujikaza kisabuni kama askari. Hali ya kurojoka mkaa huo unakuletea na usingizi. Ni pamoja na mimi na wewe na huyu hapa na yule mwingine Na sisi wote saa hii tuko mbele za Mungu Mwenyezi yote, Mungu mkuu sana, Mungu mwenye nguvu sana, Mungu mwenye mamlaka yote, Mungu anayetawala mbingu na dunia. Sema amina. Muulize mwenzako, umeelewa? Mwambie kama umeelewa, kaa vizuri mbele za Mungu. Mwambie kaa vizuri nyumbani mwa Mungu. Kaa vizuri nyumbani mwa Mungu. Na ni kwa sababu hiyo tunatoa sadaka. Ukijua unamtolea Mungu, Mungu Mwenyezi, hutatoa sadaka kiduchu wakati una mahela mengi mfukoni. Uko na 500,000, zingine umeziacha kwenye gari, unaingia hapa ndani unatoa 5,000. Hata 10,000 mimi sikubaliani na wewe. Umekuja na laki zako 5 ziko kule. Mwenye 10,000, mwenye 500,000 akatoa 10,000 hapa. Mimi sikubaliani naye. Na ningalikuwa ni mimi Rogathe Zakayo Swai, sitajikubali kwa jinsi hiyo kabisa. Nasema kutoka rohoni. Rogathe Zakayo Swai yuko na 500,000 au yuko 800,000, ameziacha nyumbani. Alafu akachomoa hapo 10,000 ndio anakuja kutoa. Anafikiri Mungu anamsikia sana na ananyenyekea 10,000 kwa sababu ina rangi nyekundu ambayo watu wengine wananyenyekea sana, na ndio pesa ya noti ya juu kuliko zingine. Mungu anaziangalia zile ulizoacha nyumbani. Anaziangalia zile, angalia 10,000. Anakuona kumbe mimi ni mdogo sana kuliko 800,000 zile, sio? Unaniletea 10,000. Uvuni, hutavuna kwa sababu hukujua uliyemtolea sadaka. Tunamtolea sadaka Mungu ambaye akifinya pua yako karibu na asubuhi, umeshakwenda hata uani mara mbili, mara mbili, mara tatu, na mke wako amekusikia na mume wako amekusikia. Kwa maana kwamba ndugu yangu yuko alive, ni mzima. Alafu asubuhi ndio mnaamka, anakuona umekaa kama kashina ka mgomba, pande la shina la mgomba, unaitwa uitiki. Alafu mmoja alimwambia mume wake, usinitanie bwana, wewe tumemaliza ibada vizuri, tumefanya ibada, umetufundisha vizuri ibada ya usiku, alafu amelala. Alafu ilikuwa saa tisa, saa tisa na saa nane, nane na nusu, anataka kuamka aende uwani. Sijakumbuka ile hadithi vizuri. Ni rafiki yangu kabisa mpenzi, hayuko duniani leo, lakini alitaka aone kuna nini nje, au alikuwa anakwenda uwani. Anainua mguu hauinuki, akainua mkono hauinuki, akajitahidi sana, alafu aka nani pazia ili aone kumebadilika nini huko nje, hakuona kitu. Ndio akamwambia mke wake, mke wangu, siwezi kuinua mguu wala mkono. Mke wake akamwambia, usinitanie bwana. Wewe tumemaliza ibada vizuri, tulikuwa wote na wewe ndio umetufundisha usiku wa leo, usinitanie bwana. Akamwambia sikutanie kweli, ndivyo ilivyo. Mwangalie mwenzako, mwambie mambo ya Kigoma, mwambie mambo ya Kigoma sio Kigoma mji, mambo ya Kikatalia, mwambie mambo ya Kikatalia inakuwa hivyo, si utani. Kwa hiyo tuogope sana, tuko mbele za mtu ambaye anaendesha maisha yetu na kila kitu tulicho nacho, kila kitu tulicho nacho. Kabla sija kwenda mbali sana na hatimaye nihitimishe somo langu, si leo, nasema tu kabla somo langu la utoaji halijahitimishwa, ningalipenda kumshauri kila mmoja wetu kuja kumwabudu Mungu kwa nia nzuri ya kujifunza kweli zake za imani ili kukua kiroho na kujongea karibu na karibu zaidi na Mungu wetu kila iitwapo leo. Naomba upokee hilo. Kabla sijamaliza somo langu, sijui ni siku gani huko tuendako, Mungu akinijalia neema yake, nikushauri tu sasa.
Ndipo karibu namaliza, nikushauri tu kwamba ujapo nyumbani mwa Bwana kwa sala na ibada, wewe hapo, tafadhali jiweke katika mkao wa kuja kumwabudu Mungu kwa nia nzuri ya kumkubali. Njoo kanisani kumwabudu Mungu kwa nia ya kumkubali Mungu unayekuja kumwabudu. Na ili uweze kujifunza, unakaa mkao kujifunza kweli zote za imani ili kukua na kuongezeka kiroho na kusogea kila siku tunapojifunza, kila siku tunapohubiriwa. Mahubiri na mafundisho yananisogeza karibu na Mungu wangu zaidi na zaidi kila leo. Wangapi wamenisikia? Huo ni ushauri wangu. Huo ni ushauri wangu. Mimi na wewe tusikubali kabisa hata siku moja kuja kumwabudu Mungu. Nisikilize sana. Huko nyuma mnisikilize sawa sawa. Na hawa watu wa media wangalichukua hii wakaniandikia, ni kwa vile hatukuwasiliana vizuri asubuhi. But next time I will try. I will try. Usikubali kabisa kuja kanisani kuabudu. Sikiliza hili. Usikubali hata siku moja. Umeshaondoka nyumbani, umekuja kanisani kumwabudu Mungu, lakini unaishia kukaa katika ibada kama ndugu na marafiki ambao wameondoka nyumbani wakaenda mahali fulani kwenda kuangalia watu wanaocheza karata. Umekwenda kwenye kinini kile kijiwe cha karata, wacheza karata. Unakwenda pale kuangalia wacheza karata au wacheza bao. Huku pwani na hasa Tanga nilikuwa naona bao ilikuwa wazee. Mwalimu alikuwa anapenda sana bao. Marehemu rais wetu wa kwanza alikuwa anapenda sana kucheza bao. Sasa bao inachezwa, wale wataalamu wenye kupenda bao wanakaa pale wanafurahia. Wanafurahia cheza karata mpaka kuna karata mfalme, kuna karata mume, kuna karata mke. Nyingine ukicheza naambia umefungwa, umeolewa, hapa umeoa. Mnacheka pale karata. Alafu mnatoka hapo mnaenda nyumbani. Hamwendi na pesa yoyote nyumbani, hamwendi na maarifa yoyote ya kimaendeleo ya mipango ya maisha yenu ya sasa na baadaye. Unavunja kikao tu, unapangusa makalio tu, unakwenda nyumbani. Ilikuwa nini? Ilikuwa kikao cha karata. Ilikuwa nini? Ilikuwa kikao cha bao. Au kuna kitu inaitwa sunuka. Kuna wanaocheza sunuka. Unakwenda kuangalia wacheza sunuka. Nani kafunga, nani kafungwa? Unacheka pale. Nani kafunga, nani kafungwa? Hata mpira, hata soka. Soka hizi za Yanga na Simba mpaka watu wanafukuzana ndoa. Mke ni Yanga, mwanamume ni Simba. Basi Simba ikishinda, kama mke ni Yanga, unataka kumfukuza ndani. Au Yanga ikishinda, kama mume ni Yanga, mwanamke anataka talaka. Hai. Pale Kenya magharibi pale kwa Waluhya, mwaka fulani ilikuwa Manchester na ile nyingine inayo nyekundu ya huyu anayechezea huyu Mwarabu nani huyu? Liverpool walicheza. Sasa yule jamaa sijui alikuwa wa Liverpool aliyekasirika au alikuwa wa Manchester aliyekasirika, lakini alimtia mwenzake kisu, kisu kabisa. Wametoka kutazama mpira, mpira umeisha, mtu amempiga mwingine kisu kwa sababu ya nani ameshinda, mimi nimeshinda, umeshindwa. Hapa si mahali pa namna hiyo. Hapa ni mahali pa Mungu Mwenyezi aliye juu, mahali ambapo ukifika utapata maarifa ya kweli, utapata njia ya kweli, utapata ushauri wa kweli, utatiwa moyo kweli, utaponywa kweli, utainuliwa kweli, Utajengwa kweli, utaona kesho yako vizuri kweli, kwa sababu ni mbele za Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya! Kutembea pamoja na Mungu na baraka zake ni jambo linalowezekana. Nasema kutembea pamoja na Mungu na baraka zake ni jambo linalowezekana. Mwambie mwenzako, kutembea pamoja na Mungu na baraka zake ni jambo linalowezekana. Ndiyo, linawezekana. Ni jambo la muhimu sana. Tujitahidi kuishi maisha yenye utumishi mzuri ili kusogeza uhusiano wetu karibu na Mungu na karibu na ukarimu na upaji wa baraka mbalimbali toka kwa Bwana Mungu wetu, yeye atupendaye sana. Kusogea, kuishi pamoja na Mungu inawezekana. Unachohitaji ni kitu moja tu kinachoitwa kujitahidi, kuamua. Amua kweli, kuwa Mkristo kweli. Kama umeokoka na ijulikane umeokoka kweli, na mke wako ajue, na mumeo ajue, si huku kanisani tu, no, na rafiki yako ajue, na mdogo wako ajue, na kaka yako ajue, na dada yako ajue, na mashangazi wajue, na majirani wajue ya kwamba Rogathe Zakayo Swai ameokoka. Kwa nini? Kwa sababu ya unavyotembea pamoja na Mungu, kwa sababu ya unavyoongea, kwa sababu ya unavyofanya mambo zako, kwa sababu ya wanavyokuona ukiwa na juhudi ya mambo ya ufalme wa mbinguni. Ndio. Hebu angalie mtu mmoja, mwambie unafanya mambo gani ya kuonyesha watu kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Unafanya jambo gani litakaloonyesha watu kwamba kweli wewe ni mtu wa Mungu? Muulize mtu mmoja. Kila mmoja wetu atafute ukaribu na Mungu kwa bidii na kufanya kazi. Tafuta ukaribu na Mungu kwa bidii. Fanya kazi. Fanya kazi ya Mungu. Fanya mambo ya kumfanya Mungu akuone unashughulika katika ufalme wake. Kama vile tunavyofanya vitu mbalimbali vya kuonyesha tuko hai na wenzetu hapa duniani. Wengine wanauza nyama, wengine wanauza mihogo, wengine wanauza kunde, wengine wako ofisini wanachapa, wengine ni polisi wako sehemu za lindo na kadhalika wa kadhalika. Tunajua huyu mtu ni polisi. Kwa nini? Kwa sababu unamuona anavyofanya. Wengine ni maseremala, wengine ni waashi. Kwa nini unasema mtu ni mwashi? Namuona akijenga, namuona huyu akichonga mbao. Wewe ili ujulikane ni mtu wa Mungu, unafanya vitu gani vya Mungu? Ni vitu gani unafanya rafiki yangu? Tukuhesabu tu ni mtu wa Mungu hivi hivi kweli? Hivi hivi? Halo? Hebu muulize mwenzako, jirani, mwambie jirani yangu, watu wakuhesabu ni mtu wa Mungu hivi hivi kweli? Mwambie ushughulike na jambo lolote la ufalme wa mbinguni hivi hivi. Ndio, kila mmoja wetu atafute ukaribu na Mungu kwa bidii, kwa kufanya kazi au kutenda mambo ya kubariki au kupendezesha au kupendeza moyo wa Mungu, Bwana Mungu wetu, kuonesha kwamba kweli tu watu wake na hakika tumeitwa na yeye. Sababu Isaya amesema hivi. Isaya amesema hivi, kumbuka haya ee Yakobo nawe Israeli, maana wewe u mtumishi wangu, wewe u mtumishi wangu, wewe hapo, wewe hapo. Mungu anakuambia wewe ni mtumishi wake. Hebu mwambie jirani yako, wewe ni mtumishi wa Mungu. Mwambie, lakini wewe ni mtumishi wa Mungu kwa lipi?
Wewe ni mtumishi wa Mungu kwa lipi mpendwa mdada? Kwa wanawake hatukuoni, kwa wanaume hatukuoni, kwa vijana hatukuoni, hatukuoni popote. Wewe ni mtumishi kwa vipi? Kule mtaani kwenye HPCF hatukuoni, Jumatano hatukuoni, kwenye mkesha Jumanne hatukuoni, hatukuoni kwa vijana Alhamisi, hatukuoni usiku Ijumaa kwenye mkesha hatukuoni, na Jumapili pia unazihesabia. Halafu unatuambia tukwambie wewe ni mtu wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu kwa jambo gani haswa? Wangapi watajibu mimi ni mtu wa Mungu kwa jambo hili? Nimekuumba, huu mtumishi wangu. Amerudia, nimekuumba. Hebu sema nimekuumba. Sema nimeumbwa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Hebu sema hivi kweli mimi ni mtumishi wa Mungu? Hey, Mungu ni kama anakuweka kilemba cha ukoka au anasema kweli? Akisema wewe ni mtumishi wake ni kwamba ni kebei tu, ni kebei tu ya maandiko yanakuvika jambo ambalo silo, au ni kweli wewe ni mtumishi wa Mungu? Hutasahaulika, hutasahauliwa na mimi Mungu wangu. Hebu angalia mwenzako, mwambie Mungu anasema hata kusahau. Hebu sema Mungu anasema hata nisahau. Unahitaji kitu gani leo? Mwambie mwenzako unahitaji kitu gani leo? Mwambie katika ibada hii unahitaji kitu gani? Mwambie nakuhakikishia Mungu aliyekuokoa hata kusahau na haja kusahau. Mwambie Mungu aliyekuokoa haja kusahau. Hujasahauliwa na mimi. Nimeyafuta makosa yako kama wingu. Tunasoma hivi, nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu. Unirudie, maana nimekukomboa. Hili ni swala la kujiuliza mimi na wewe. Mungu ameachia mikono yake, ameinua, amefanya mikono yake namna hii. Anakuhitaji. Mungu anatuhitaji. Mungu anawahitaji wanawake na wanaume, vijana wa kike na wa kiume, wazee na vijana, Wachaga na Wahehe na Wahaya na Wakinga na Wagogo na Wasandawe na Wamang'ati na Wanyamwezi na Wapare na Wasambaa, Watanzania wote. Mungu anatuhitaji. Mungu anatuhitaji. Mungu anatuhitaji. Mungu anatuhitaji kanisa. Anakuambia umrudie. Mungu anakuhitaji huko nyuma. Ngoja nisimame nikuone. Mungu anawahitaji hapo. Mungu anakuhitaji ni kule nyuma. Mwambie mwenzako wewe haswa Mungu anakuhitaji. Anakuambia umrudie. Onyesha kurudi miguuni pa Mungu. Mwambie onyesha kukaa miguuni pa Mungu, kwa maana amekukomboa. Niangalie hapa. Kuna watu wanatudanganya kwamba wanataka watukomboe, wakomboe udongo wetu, wakakomboe mashamba yetu ya kahawa kule Moshi, wakakomboe sijui mashamba ya mpunga, sijui waje nyumbani wakomboe mtoto wa kwanza na kade, na dede na dede na dede. Ukombozi ni mmoja, ukombozi ni mmoja, ukombozi ni mmoja uliofanywa na Yesu Kristo, aliyotolewa kuwa sadaka, akafa mahali pako, akateswa mahali pako, akaenda mautini mahali pako, na ili awe mkombozi, siku ya tatu alifufuka asubuhi na mapema. Yu hai leo. Mkombozi wako yu hai leo. Mkombozi wetu yu hai leo. Njoo kwake. Kama uko dhambini, toka dhambini, toka kwenye uovu, toka kwenye mambo machafu yasiyopendeza jamii, yasiyompendeza Mungu.
Yasiyopendeza wazazi, yasiyopendeza watoto wako, yasiyopendeza mkeo, yasiyopendeza mumeo, yasiyopendeza majirani, yasiyopendeza sheria za Tanzania, ukombolewe. Mungu uko tayari kukukomboa toka huko. Unaniangalia kwa mtandao wa kijamii, uko mwaliko mzuri hapa. Mungu amejirahisisha sana kwako, amekuonyesha jinsi anavyokuhitaji, amekuonyesha jinsi alivyokufanyia, na leo uko wito mwingine, njoo kwa Mungu akukomboe. Haleluya, haleluya! Pigie makofi mkombozi wetu. Ndiyo, ametukomboa, amenikomboa, amekukomboa. Imbeni enyi mbingu, maana Bwana ametenda hayo. Piga kelele enyi mabonde ya nchi, paza sauti, pazeni sauti enyi milima, nao msitu na kila mti ndani yake, maana Bwana amekomboa Yakobo, naye atajitukuza katika Israeli. Haleluya! Unachekwa kwa sababu unashangilia. Tumeambiwa tushangilie, tumeambiwa tupige kelele. Piga kelele kwa Bwana Mungu wako aliye hai. Mshangilie Bwana, msifu Bwana, piga matari, piga kinanda, piga zeze, piga ngoma, piga gitaa, piga makofi. Usipopiga wewe, bahari itapiga, miti itapiga, misitu itapiga, miti itaimba, upepo utashangilia, mawimbi yatasema ukuu wake. Hey kanisa, tumfurahie Muumba wetu, tumchezee Muumba wetu, tumfanyie ibada yenye maana, tumfanyie ibada ya kupendeza, tumfanyie ibada yenye harufu nzuri mbele zake. Ni kazi yako, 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 ni kazi yako. Ni wajibu wetu kumwinua na kumtukuza Mungu, Mungu wa miungu yote. Haleluya! Ndio, usione aibu. Hapana kuona aibu. Hawajui, lakini Mungu anataka hivyo. Hawafahamu, lakini Mungu ametualika. Hawaelewi, lakini ndivyo tunavyotakikana. Cheza mbele za Mungu, imba mbele za Mungu, piga makofi mbele za Mungu, shangilia mbele za Mungu, imba mpaka masikio yazibe, kama unakaa karibu na engine za Boeing inapoanza kuruka. Haleluya! Bwana Mungu atajitukuza, sio katika Israeli. Bwana Mungu ajitukuze kwa kanisa la Kinondoni. Bwana Mungu ajitukuze katika ndoa yako. Bwana Mungu ajitukuze kwa ujana wako. Bwana Mungu ajitukuze kwa kazi zako. Bwana Mungu ajitukuze kwa ujana wako. Bwana Mungu ajitukuze kwa elimu yako. Mungu anataka hivyo. Haleluya kanisa. Bwana mkombozi, yeye aliyetuumba tumboni, asema hivi. Sasa sema pamoja na mimi. Sema, Mungu asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu. Wache kabisa. Sema, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi. Ni mimi. Sema kwa nguvu, ni mimi. Sema ni nani aliye pamoja nanyi? Nani aliye pamoja nami? Ni nani aliye pamoja nami?
Mungu anatafuta nani wa kumsifu, nani wa kumshangilia. Kwa nini tumsifu? Kwa nini tumshangilie? Kwa nini tumuimbie? Kwa nini tumtolee sadaka zetu na mali zetu? Amesema mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nisitandae mbingu peke yangu. Hasaidiwi na hakusaidiwa na mtu mwingine yeyote. Unaweza ukasoma Isaya 44:21 mpaka 25. Yako maneno hayo mahali hapo. Isaya 44:21, 25. Jambo moja rahisi la kueleweka upesi. Jambo la kueleweka upesi. Wakati wowote ule tukusanyikapo kumfanyia Bwana Mungu wetu ibada, tukimwimbia na kumsifu, kulitukuza jina lake na kumwomba, huwa twafanya mambo haya yote kwa sura ya muonekano wa hali gani? Ni jambo la kujiuliza ili upate rahisi. Utapata rahisi jinsi ya kumwabudu Bwana, jinsi ya kumbariki Bwana, jinsi ya kukaa mbele za Bwana, kwamba mimi ninapokuja kumwabudu Bwana Mungu wangu na kumtolea, mimi ninapotoka kule naleta sadaka zangu hapa na mafungu yangu ya 10 na sadaka za shukurani, nakwenda kwa mkao gani? Nilisema siku ile nyingine, watu wa Afrika Magharibi kule makanisa fulani fulani ya nchi fulani fulani wakitamka saa ya sadaka, kanisa linapiga makofi lote, lina celebrate, linasherehekea. Kwa nini? Wanaona kumtolea Mungu ni jambo muhimu, la baraka, la furaha, lenye kuleta faida nyingi kwao na kwa nchi. Na wanamtolea Mungu muumba mbingu na nchi, mwenye enzi yote, mtawala mbingu na nchi. Ameitandaza nchi peke yake, hakusaidiwa. Mwangalie mwenzako, mwambie unavyoviona vyote hivi na sayari, mwambie sijui unafahamu sayari. Kuna sayari moja Saturn na nyingine Jupiter, ni kubwa kuliko dunia sijui mara ngapi. Alafu moja ina moto ambao hauna aina yoyote ya chombo cha kupima joto la Jupiter, hauna. Inawaka toka milele na tangu pale Mungu alipoziumba mbingu na nchi, inawaka moto lakini haiungui, haiteketei. Inakuwaje? Inawaka moto, haiungui ikateketea. Iko pale tu, kazi yake ni moto usiofikika. Hizo Mungu amezitanda hizo, amezitanda hizo. Kilimanjaro iko pale, Everest iko pale, Rocky Mountains iko pale. Kreta ya Ngorongoro sijui wanasema ilimeguka miaka elfu ngapi iliyopita, potelea kwa mbali. Bahari ya Hindi iko pale, Lake Victoria iko pale. Milima ya Livingstone iko pale. Mungu ametandaza mwenyewe, ni kazi ya mikono yake. Akaweka kisiwa huko nani huko Zanzibar na Pemba, na kingine kidogo Mafia kule chini. Kuna kisiwa kikubwa huko chini huko kinaitwa Madagascar. Kuna vingine vya utalii huko Seychelles, viko ndani ya bahari kubwa ya Hindi, na maji hayasogei kuvifunika. Nenda sikurudi, siko pale. Zanzibar toka Waarabu iko pale, toka Mungu alipoitandaza na kuiweka pale, iko pale. Tanzania, Dar es Salaam, toka wakija Wareno huku, iko pale. Ni kazi ya mikono ya Mungu. Kilimanjaro ambao wakija watalii pale wanatoka kwenye magari, hata gari halijasimama vizuri, ili wapige picha kabla mawingu hajafunika, asikose kitu cha kwenda kutangaza au kuonyesha nyumbani. Ukiona wakiteremka kwenye magari, gari linatembea, wameteremka, wanaanza picha picha. Mimi nimekuta Kilimanjaro pale toka nilipoanza kuelewa Ukiona unaelewa, kutoka ule utoto wa kutokuelewa mpaka ule utoto wa kuona ukaelewa. Mlima uko pale, uko vile vile na mahali pale pale. Ni kazi ya mikono ya Mungu aliye hai, Mungu wa Yesu Kristo, na hakusaidiwa. Haleluya, haleluya kanisa. Ndio, ndio. Iko zaburi nyingine hapa, muda wangu umeisha, sitaisoma. Niseme neno moja kabla sijamaliza dakika 10, 15 zilizoko. Bwana Mungu ameuita utoaji wetu wa sadaka kuwa ni chakula. Kitu kingine hapo nicho nilichosema kwamba Mungu anakula, nikasema tutaona huko baadaye. Unapotoa sadaka yako vizuri, unamlisha Mungu. Amesema Israeli, tumesoma maandiko ya msingi kwamba Israeli hawakumshibisha kwa mafuta. Mungu ana njaa, anawaambia Israeli hamkunishibisha. Mwangalie mwenzako, mwambie umeshamshibisha Mungu wewe. Mwambie tumbo la Mungu kubwa, umeshamshibisha. Mwambie njaa ya Mungu kubwa, umeshaituliza, umeshaituliza. Kutoa ni chakula cha Mungu, utoaji ni chakula cha Mungu. Utoaji chakula cha Mungu. Lakini hukuniita e Yakobo, bali umechoka nami. Haya maandiko yamenigusa sana. Mungu aseme umechoka nami. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie umechoka na Mungu wewe au bado una kiu naye? Mwambie kaakaa yako, wazawaza yako, tenda tenda yako, na hata kutotoa mchango wa ujenzi, si kwamba umechoka na Mungu wewe. Wangapi wanasema tumechoka na Mungu? Wangapi hawajachoka na Mungu hapa ndani? Are you sure, sir? Wangapi hawajachoka na Mungu? Hebu mshangilie Mungu ambaye hujachoka naye. Bali umechoka nami, e Israel, hukuniletea wana kondoo kuwa kafara zako, wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako. Hukuniheshimu. Kutoa ni kumheshimu Mungu kwa dhabihu, kutoa sadaka zako. Unapotoa, angalia, unapotoa. Ningalitoa tena zile noti zile nilizoziacha nyumbani, nimezikumbuka, lakini nikitoa leo zitanipotezea muda. Nimekuja nazo, ziko hapa. Wale watunza fedha mnikumbushe. Fedha, sadaka. Sadaka tunazotoa, fedha tunazotoa. Hebu nizitoe na leo. Nikizitoa hapa. Hebu na mchungaji nisaidie hapo. Wale watu wa nyuma hawakuona. Wapo watu kule nyuma waziangalie hizi. Mpe mtu mmoja mmoja kila mmoja. Wa nyuma, wa nyuma. Roll zote. Roll, nyuma, nyuma, juu. Wapi mtu upande huu na upande ule? Angalia mchungaji. Hapa na pale waonyeshe roll hii, na hapa na hapa waonyeshe roll hii, na hapa na pale waonyeshe roll, haraka haraka kidogo. Tembea nayo, tembea akionyesha tu. Pita, pita, pita kwenye barabara. Watu waone. Pesa tunazozitoa. Pesa tunazozitoa ni hizo. Mara nyingine tukiongea utasema mchungaji wanaongea tu maneno, wachungaji wana maneno mengi sana. Lakini ukweli pesa tunazozileta zingine kanisani, unaweza ukadhani huyu mtu aliyeleta pesa hii hana akili sawa sawa, akili zake sio timamu, kwamba anamletea Mungu muumba. Hii ni kumheshimu Mungu kwa sadaka. Hii ni kumheshimu Mungu kwa mafungu yetu ya 10. Hivi ni kumheshimu Mungu kwa malimbuko yetu. Pesa ambayo huwezi kumpa mama mkwe, huwezi kumpa baba mkwe, pesa ambayo huwezi kumpa bibi yako, huwezi kumpa mjomba, pesa ambayo huwezi kumpa mwalimu wako, huwezi kumpa pesa hiyo, lakini inaletwa kanisani. Nionyeshe tu ili kwamba Tukiongea uelewe. Uelewe hivi na kina nani wanaleta hizi pesa kanisani. Pesa ambayo ukimpelekea mtu anayeuza machungwa. Sasa bakini nazo, mbaki nazo. Bakini na hizo hela. Kila mtu abaki na ya kwake. Nimetoa agizo hiyo. Baki nayo. Alafu itoe mahali. Baki nayo. Pesa Mungu anasema wala hukuniheshimu kwa dhabihu zako, sikukutumikisha kwa matoleo, wala sikukuchosha kwa ubani. Matoleo au sadaka zetu mara nyingine kuna wakati tukizitangaza hapa, kama ya leo ilikuwa irudie nyingine inayofanana. Ile moja ni ya uinjilisti hapa sisi, na nyingine ni ya umisheni taifa. Sasa nilishawaambia wachungaji, nimesamehe tu iishe. Nilishaomba tukitoa sadaka ya umisheni taifa isitolewe ya uinjilisti hapa. Ni jambo nilishasema huko nyuma, nimeongea na wachungaji wangu. Sasa bahati mbaya naona linaendelea, ndio leo nimeamua nionyeshe kwa vitendo kabisa kwamba ikitolewa ya umisheni taifa, ya uinjilisti tusitoe, kwa sababu ni vitu vinavyofanana. Tunataka watu wale wale watoe, tuwape kimoja ili mtu mwenye kutaka kutoa kwa moyo atoe sawa sawa. Sema amina. Sema amina. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Mungu ameita sadaka kuwa chakula chake, na ameitaja kuwa chakula chake mara 17 kama sio 16. Mlango mmoja ameita sadaka chakula chake mara 17. Kama nimehesabu sawa sawa, mtakwenda kuhesabu na ninyi mtanisaidia. Mara 17, mstari Walawi 19. Walawi 19. Am I right? Kwa sababu namaliza Walawi 19. Ndio, niko sawa sawa. Umeona nilipoweka alama zangu. Sasa kwa sababu ya muda, wewe kaangalie mwenyewe huko nyumbani. Utaona mstari wa 10, mstari wa pili amesema chakula changu. Mstari wa 3 amesema chakula changu. Mstari wa 10 chakula changu. Mstari wa 12 chakula changu. Mstari wa 14 chakula changu. Mstari wa 15 chakula changu. Mstari wa 16 chakula changu. Mstari wa 17 chakula changu. Mstari wa 18 chakula changu. Mstari wa 25 chakula changu. Mstari wa 28 chakula changu. Mstari wa 30 kuna chakula changu. Alafu mstari wa 31 chakula changu. Mstari wa 34 chakula changu. Mstari wa 36 chakula changu. Na mstari wa 37 chakula changu. Oh, samahani. No. Hapana, nimewapotosha. Chakula changu ni mlango wa 20 na moja, 21. Nilichokuwa nakisema mlango wa 21 ametaja mara 5, ni mara 5 samahani. Nimechanganya mambo mawili kwa wakati mmoja. Kuna jambo la Mungu mstari wa mlango wa 21, kama unaweza kuangalia haraka pale. 21 chakula changu huko mstari wa 6, alafu mstari wa 8 chakula changu au chakula cha Mungu wako, ametumia lugha hiyo. Alafu mstari wa 17 chakula cha Mungu wake, alafu mstari wa 21 chakula cha Mungu wake mara 5. Lakini nilichokuwa nasema kingine ni ukuu wa Mungu, ukuu wa Mungu tunayemwabudu, ukuu wa Mungu tunayemtolea. Ni mlango wa 19 ametaja mara 17 kwamba mimi ndimi Bwana. Anaambia Israeli, mimi ndimi Bwana. Na leo hii niangalie hapo, nataka nimalize. Mungu anaambia kanisa la Kinondoni, na nakwambia wewe kwa jina lako. Hebu sema jina lako. 1, 2, 3. Rogate Zakayo Swai. Rudia tena jina lako mwenyewe. Rogate Zakayo Swai. Mungu ananiambia mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mlango mmoja Mungu anasema na kanisa, yeye ni Bwana Mungu wako, ni Bwana Mungu wangu, ni Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo na conclude kusema hivi, hatumwabudu Mungu mdogo. Mungu tunayemwabudu si mdogo. Mungu tunayemuomba kanisa si mdogo. Mungu tunayemtolea sadaka si mdogo. Mungu ambaye unatoka Kinondoni, unaiacha siku yako ya Jumapili yote unakuja kukaa hapa, si mdogo. Jina lake ni Bwana Mungu wako. Mungu tunayemwomba kwa ajili ya uponyaji wako si mdogo. Mungu tunayemwomba kwa ajili ya kazi yako si mdogo. Mungu tunayemwomba kwa ajili ya masomo yako si mdogo. Mungu tunayemwomba kwa ajili ya afya yako si mdogo. Ni Bwana Mungu wangu, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wa kanisa la Kinondoni. Hivyo kama unamfanyia kitu chochote, unamtolea sadaka, unamtolea fungu la kumi, unamtolea lumbuko, unatoa sadaka ya shukurani, unaimba, unamfanyia ibada, unamfanyia ibada Mungu mkubwa, Bwana Mungu wako. Fanya kwa umakini, fanya kwa uangalifu. Tunajenga jengo hapa, tumechanga. Mwezi huu ni wa mwisho wa nyongeza. Tunamtolea Bwana Mungu wa mbinguni. Tunajenga nyumba ya Bwana Mungu wa mbinguni. Mungu tunayemjengea nyumba hii si wa mchezo, sio Mungu karata, sio Mungu bao, sio Mungu snuka. Ni Bwana Mungu aliyetanda mbingu na nchi, hakusaidiwa na mtu. Ni Mungu aliyeweka bahari, ni Mungu aliyeweka milima, ni Mungu aliyeweka mabara matano makubwa, ni Mungu ambaye anatikisa nchi kama mashariki ya mbali kule. Walikufa maelfu ya watu kwa usiku mmoja mapema alfajiri. Bahari ilishindwa kutunza maji kwa sababu tetemeko lilitokea. Wale wanaokumbuka miaka kadhaa iliyopita, kukaja upepo wa tsunami ukatikisa kule Indonesia, watu wakisherehekea. Ulikuwa ni mwisho wa mwaka. Watu wengi wanakwenda kule sehemu zile, wengine wakitafuta kununua vijana, wasichana wadogo wadogo wananunulika, wanakwenda kwa umalaya. Siku ile ya tsunami walizolewa kama dagaa na Mungu aliye mbinguni. Tusicheze naye, tumsherehekee kwa heshima, tumtolee kwa adabu, tumfanyie kazi kwa unyenyekevu, kwa sababu ni Mungu muumba mbingu na nchi. Sema amina. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Namuogopa sana mimi. Namuogopa. Mungu anisaidie. Namuogopa. Ni Mwokozi. Tumesema ni mkombozi. Anaita, anaalika. Niachie kwanza.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Mwangalie jirani yako. Mwambie Mungu amejitolea mengi sana kwa ajili yako. Mwambie na Mungu amefanya mengi sana kwa ajili yako. Alafu mwambie Mungu amejiweka wazi sana kwa ajili yako. Alafu mwambie Mungu ameongea na wewe kirafiki mara nyingi sana. Anataka umkaribie. Anataka uwe karibu na yeye. Anataka uwe wake yeye. Anataka akutumie na anataka akubariki. Uko tayari? Mpe Yesu maisha yako mpendwa. Kata shauri leo. Kwa sababu anayetualika ni Mungu mkuu sana. Anayetukaribisha ni Mungu mwenye nguvu mno. Hualikwi, hukaribishwi na tarishi kama wale wanaoitwa tarishi, wapeleka barua au magazeti ofisini wanasambaza magazeti. Ni Mungu aliyeweka dunia ikaning'inia bila nguzo yoyote. Anakutaka leo umjie, umpe maisha yako, uachane na dunia, utubu dhambi zako, yeye akusafishe. Ameshakukomboa kwa maana alishamtoa Yesu kuwa fidia ya uovu wako, badala ya mateso wewe na kifo cha milele wewe uokolewe. Yesu alijitolea akateseka, usiteswe wewe. Alikufa akaenda kaburini, usife kile kifo cha milele wewe hapo. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako pale ulipo. Unataka kumpa Yesu maisha yako, unataka kumpa Yesu maisha yako, unataka kuokolewa leo. Ni pamoja na wale marafiki wanaotuangalia kwa mitandao ya kijamii. Unaweza kumpa Yesu maisha yako leo. Unaweza kubadilika leo, kwa sababu Mungu anasihi sana, kana kwamba ni mtu mdogo sana anaongea nasi, lakini ni mwenyezi yote, ni mtawala wa vitu vyote. Kama unataka kumpa Yesu maisha yako leo, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Naona mikono mingi hapa. Naona mikono ya kutosha. Mikono ya kutosha. Naona mikono. Inua mkono. Huko nyuma umekaa wapi? Inua mkono. Inua mkono juu. Weka mkono wako juu. Alafu naomba mtu mmoja amlete huyo mpendwa hapa nimwombee. Nataka niombe na wewe, njoo. Njoo nikuombee. Unataka kumpa Yesu maisha yako, njoo niombe na wewe. Mshangilie Bwana kanisa. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Njoo. Njoo. Makofi ya kutosha ndugu. Na? Njoo. Wazee wa kanisa mpo, wachungaji wangu, tuombe nao tuwabariki mbele za Bwana. Tuwabariki. Niangalie hapo. Sasa tuongee kwa ili ya kumaanisha sana sana sana. Na bado wale ambao wamemaliza michango yao, wale ambao wamemaliza michango yao na ambao sijawaombea rasmi, wako wapi? Nione mikono yao. Nione mikono yao. Wamemaliza michango. Sijasahau na nafasi na siku ya kuomba na wewe rasmi. Wewe sitakusahau kamwe, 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 kamwe. Ngoja kidogo tu, lakini Bwana aliyeona tukiombea wale wengine aanze kutenda jambo jipya jema katika maisha yako. Naongea na wewe, unalo hitaji ambalo mtu mwingine wa kawaida hawezi kukusaidia na labda huwezi kumwambia. Unalo hitaji, linaweza kuwa ni hitaji la maana au ni hitaji tatizo au ni hitaji shida. Yote mawili ni mahitaji. Linaweza kuwa ni hitaji lililokulemea au ni hitaji unalolitaka, unalolihitaji, jambo zito.
Na mengine huwezi kumwambia mtu yeyote, labda hata daktari. Maanake madaktari ndio wanaambiwa mambo yote, kwa sababu wanaweza kutusaidia kikubwa sana. Inua mkono wako juu kama kuna mtu wa jinsi hiyo. Inua mkono wako juu. Una jambo fulani zito, nasema zito, njoo hapa mbele, kaa nyuma ya hao watu. Nataka nikusogeze mbele za Mungu Mwenyezi yote. Nataka nikusogeze mbele za Mungu muumba mbingu na nchi. Usije kimzaa mzaa, njoo kama una jambo zito tu, kubwa, zito, zito.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Njoo.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Njoo. Imba hiyo pambio.
Imba wewe
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe,
Weka mikono yako. Sio kwamba umechanganyikiwa, hapana. Mimi ni ishara tu ya kwamba Mungu ashughulike naye kuanzia utosini mpaka uhai wako. Mungu ashughulike na wewe. Ni ishara ya kumwambia Mungu, shughulika na maisha yangu toka utosini hadi uwayo. Nataka niombe na hawa waliompa Yesu maisha yao, watu wa muhimu sana sana sana. Ninyi mmekuja kuokoka, mmefanya jambo la maana kuliko mambo mengine yote duniani. Umeanza sasa njia ya kutembea na Mungu. Utaona baraka za Mungu za ajabu kabisa katika maisha yako. Sema sala hii, nisaidie kuambia waombe pamoja nami na kanisa litawasaidia. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi hii. Mimi ni mwenye dhambi, najielewa, ninajifahamu kwamba moyo wangu, mawazo yangu, maneno yangu na njia zangu za kila siku sio nzuri mbele zako. Leo naamua kuachana na mambo hayo. Ninatubu dhambi zangu na nakupokea Bwana Yesu. Njoo moyoni mwangu, uyatawale kabisa maisha yangu, uniongoze Bwana. Fanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, niandike sasa kwa rehema zako, kwa huruma zako na kwa damu yako katika kile kitabu cha uzima wa milele. Futa jina langu, ondoa jina langu katika kitabu cha hukumu na jehanamu ya milele. Ninaamini umesikia maombi yangu. Ninaamini Bwana Mungu umeniokoa, nami sitarudi dhambini tena. Nitakuwa nasoma Biblia, nitatembea na watu wa Mungu waliookoka, wanifundishe njia takatifu ya kukupendeza Mungu wangu. Katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu. Anza kuomba mwenyewe na muombee mtu huyo, muombee mpendo huyo. Wale tuliokuja mbele, hebu sema, Mungu wa mbinguni, tumejifunza asubuhi hii, wewe ni Mungu mwenyezi, Mungu mkuu sana, muumba mbingu na nchi, mtawala wa vitu vyote, mhukumu mwenye haki, mwenye mamlaka kuu juu ya vitu vyote vya mbinguni na vya duniani. Najileta mbele zako Mungu na hitaji langu. Mwanadamu hawezi kuelewa hata nikishimulia, lakini wewe Bwana Mungu wangu, hata kabla sijasema unajua maisha yangu.
Unaujua moyo wangu, unajua hitaji langu, nalileta mbele zako leo. Wewe mwenye enzi yote, mwenye mamlaka yote, unitendee muujiza, unitendee muujiza, unitendee muujiza, unipe hitaji langu, uniokoe na yote, uniponye na mambo yote, niponye na yule mwovu, niokoe na njia mbaya, niponye ugonjwa, nipe yale mahitaji yaliyo mazito ambayo nimeyahitaji na kuyangoja muda mwingi. Natua mzigo wangu kwako leo, na ninaamini Bwana nimepata msaada. Nitakaa kwa imani, matumaini na taraja kubwa la kupokea kutoka kwako, ewe Mungu mkuu mwenye enzi yote. Katika jina la Yesu nimekuomba Bwana. Hiyo mikono inua juu, anza kuongea na Mungu. Muongee na Mungu, ongea na Mungu. E Bwana mwenye haki, mwenye nguvu na uwezo wote, ninakukabidhi Bwana roho, ninakukabidhi Bwana maisha ya watu hawa, ninakukabidhi Bwana ndoa za watu hawa. Wengine ni vijana wa kike na wa kiume, wengine ni vijana wa kike wanaohitaji kuolewa, wengine ni wenye ndoa wanaohitaji watoto, wengine ni watu wanaohitaji kusuluhishwa mambo yaliyowalemea kati yao na watu wengine, wengine wanahitaji uponyaji wa miili yao, wamesumbuka, wamehangaika, wameteseka. Mungu mkuu, muumba mbingu na nchi, Mungu wa mamlaka yote, Mungu Baba wa Yesu Kristo, na kukabidhi watu hawa Bwana, na kukabidhi maisha yao, ninakukabidhi mahitaji yao, ninakukabidhi huzuni zao, ninakukabidhi mateso yao, ninakukabidhi shida zao, ninakukabidhi kiu na shauku zao. Ewe Mungu wa Yesu, uwatendee Bwana, uwatendee Bwana, uwatendee watu wako Bwana, watendee watu wako Bwana, watendee watu wako Bwana.
Baba, watendee watu wako, kutana na kila uhitaji, yale mambo mazito ambayo Baba ameelemea maisha yao. Uko Mungu unayeweza, uko Mungu unayetenda. Baba, kutana nao katika jina la Yesu. Bwana, watue ile mizigo mizito kama Bwana ulivyosema, njooni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo. Bwana, tua mizigo ya watu wako Bwana, tua hiyo mizigo Mfalme, maana wewe unaweza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunakushukuru Baba, tunasema asante, kwa maana Bwana umetenda, kwa maana Bwana umefanya. Wewe unayetua mizigo ya watu wako Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu, amen. Makofi mengi kwa Yesu, amen. Naomba tuwasaidie hao ambao wamekata shauri. Fuata Shema Salimini hapo kwenye kile chumba cha maombi. Bwana Yesu asifiwe kanisa.